Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali na hasa ambayo Yesu aliyafanya. Na leo tunakutana na tukio jingine ambalo Yesu anajitambulisha kwa watu wawili ambao walikuwa wakitembea kutoka Yerusalemu kwenda kijiji kinachoitwa Emau. Injili ya Yohana sura ya 24 kuanzia mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana wao kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, Je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya yote hayo, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye mwenyewe hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekwisha kuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, tukio jingine hapa tunakutana nalo la Yesu kujitambulisha kwa watu wawili. Hawa walitoka Yerusalemu kwenda kijijini kule Emau. Jina la mmoja wao walikuwa wanaita Kleopa. Wakiwa njiani wanatembea, Yesu walikuwa wanazungumza habari za tukio la kufufuka kwa Yesu. Ghafla Yesu akaungana nao, akawasalimia, akawauliza, ni mambo gani haya mnayoongea huku mnapotembea? Ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Biblia inasema wakasimama wamekunja nyuso zao, kwa sababu walishangaa, kwa nini huyu anatuuliza mambo haya? Je, akamjibu mmojawapo huyo Kleopa akamwambia, je, Wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotokea siku hizi? Kwa nini Bwana unatuuliza hivi? Wamekasirika kabisa, wamekunja nyuso zao. Kwa nini? Kwa sababu wanawauliza jambo la kufufuka kwa Yesu ambalo limetangamaa katika mji mzima, lakini wanaulizwa. Ndipo Biblia inasema wakakunja nyuso zao. Kwa kifupi wakakasirika. Kwa nini natuuliza jambo hili? Yeye huyu vipi, ni mgeni peke yake? Lakini Yesu akawaambia, angalia, wameeleza mambo mengi, lakini jibu la Yesu lilikuwa hivi. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kuwaeleza kutoka kitabu cha Musa na kuendelea na manabii wote. Akawaeleza maandiko yanavyosema kumhusu Yesu ya kwamba atakufa na kufufuka, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Akawaeleza. Sasa katika kuelezana, ghafla wakafika kwenye kile kijiji na ile chumba waliokuwa wakienda kina Kleopa, na ilimeshakuwa jioni sana. Wakamshauri Yesu, maana alitaka kupitiliza waache, lakini wakamshawishi, wakamwambia, we kaa basi, maana usiku umeingia, we baki hapa, utaenda kesho safari yako. Biblia inasema Yesu akawakubalia. Chakula kilipoandaliwa kimeletwa, wanakula. Biblia inasema akatwaa kile chakula akakibariki, akawapa. Macho yao ghafla yakafumbuliwa, wakamtambua, huyu mbona ndio Yesu? Na yeye akatoweka ghafla mbele yao. Biblia inasema wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu kuambia wenzao kwamba kweli Yesu amefufuka kama vile alivyomtokea Simoni, na sisi tumejionea wenyewe wakati wa kula chakula alipojitambulisha baada ya kumega mkate. Mpendwa mtazamaji wangu, tukio hili ni muhimu sana na ambalo linatufundisha mimi na wewe mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni hili: Yesu anaweza kuingilia mazungumzo yetu. Hiyo nafasi anayo. Anaweza kuingilia mazungumzo yetu. Kitu muhimu, usikasirike akiingilia mazungumzo yetu. Usikasirike akiingilia mazungumzo yako. Usikasirike akiingilia mipango yako. Wewe usikasirike. Hawa mabwana walisimama wakakunja nyuso zao. Kwa nini? Kwa sababu ameingilia mazungumzo yao. Lakini usikasirike Yesu akiingilia mipango yako ama mazungumzo yako, kwa sababu kuna lengo jema sana kwako, kuna mpango mzuri zaidi kwako. Ruhusu Yesu aingilie mipango yako ama mazungumzo yako ama chochote kile. Ruhusu Yesu aingilie kati. Akiingilia kati usikasirike. Akiharibu mipango yako usikasirike, kwa sababu kuna mipango mizuri zaidi inayokuja kwako. Na jambo la pili, wakati wa kula chakula Yesu anajitambulisha.